Viongozi wa mataifa tajiri wanakutana kwa mara ya kwanza tangu janga la COVID-19 corona lilipozuka, huku wakikosolewa kwamba hawajafanya vya kutosha kusambaza chanjo.
Bajeti zilizowasilishwa kwa nchi za Afrika Mashariki zachambuliwa, huku bajeti ya Tanzania ikiwa haijatenga fedha za kukabiliana na korona. Je, waziri wa fedha anasema nini?
Ni takriban trilioni 1.2 hivi. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, ni kiwango kikubwa kweli kweli ambacho tunalenga kukielekeza kwenye vita hiyo, na mazungumzo yameshafikia hatua kubwa.
Na katika mjadala hii leo tunadadisi, je, bajeti zilizowasilishwa hapo jana zinamlenga mwananchi wa kawaida?
Tulionayo viwanjani jioni hii. Leo ndio usiku wa Ulaya ambapo rasmi michuano ya mataifa barani Ulaya inaanza kwa mchezo mmoja wa ufunguzi wa kundi A, ikiwa Uturuki wanaanza kibarua chao cha kwanza kwa kuchuana na Italy, mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mgumu. Kwa haya na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa dondoo za kimichezo utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Kinara wa chanjo ya virusi vya korona duniani Seth Berkley ameonya kuwa chanjo ya virusi vya korona zilizoahidiwa kusambazwa kwa nchi maskini zaidi ulimwenguni hazitatosha kumaliza janga hilo na zinaweza kufika kuchelewa sana kuzuia kuenea maambukizi mapya ya korona. Bwana Seth amewahimiza viongozi wa kundi la G7 wafanye mkutano huo Uingereza ili kutoa chanjo zaidi angalau kwa makadirio ya bilioni ili kuweza kusaidia nchi masikini. Akizungumza na BBC, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair amesema kuwa kutoa dozi za chanjo kwa nchi masikini ni muhimu, lakini amesisitiza kuwa nchi tajiri zinahitaji kutoa msaada wa vifaa tiba ili kufanikisha mpango huo.
In many of the poorest parts of the world, it's not just about them receiving vaccine, it's about them having the capacity to absorb it and roll it out effectively.
Katika sehemu nyingi maskini kabisa ulimwenguni, swala sio tu kupokea chanjo hiyo, swala ni wao kuweza kuipata na kuitoa kwa ufanisi.
This is a big logistical effort, and Western countries have struggled doing it.
Hili linahitaji juhudi kubwa sana ya vifaa tiba.
Imagine poor and fragile healthcare systems in the developing parts of the world, and you understand what the scale of the problem is.
Licha ya nchi za magharibi kwa kuwa na vifaa tiba vinavyojitosheleza, lakini bado walikuwa wanapata ugumu kufanikisha jambo hilo.
But the really important thing for our people here to know is that even if the UK and the USA and other developed countries vaccinate the whole of their population, we're still at risk if the virus is circulating and mutating.
Hebu sasa fikiria mifumo duni na dhaifu ya afya katika sehemu zinazoendelea ulimwenguni. Unapata picha sasa, shida itakuwa wapi? Na jambo muhimu ambalo watu wetu wanapaswa kujua ni hata kama Uingereza, Marekani na nchi zingine zinazoendelea zitatoa chanjo kwa idadi kubwa ya watu wao, bado tupo katika hatari ikiwa virusi vinaenea na kubadilika katika sehemu tofauti tofauti duniani.
So even if the UK and the USA and other developed countries vaccinate the whole of their population, we're still at risk if the virus is circulating and mutating. Developed countries vaccinate the whole of their population. We're still at risk if the virus is circulating and mutating. We're still in a different part of the world.
Kamishna anayeshughulikia masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameonya juu ya kuongezeka kwa ghasia nchini Myanmar huku kukiwa na ripoti za wanajeshi zaidi kuongezwa katika maeneo kadhaa nchini humo. Bi Bachelet amesema kuwa nchi hiyo imekuwa ikikumbwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu tangu kutokea kwa mapinduzi ya kijeshi mnamo mwezi Februari mwaka huu. Kamishna huyo wa Umoja wa Mataifa ameongeza kuwa amepokea ripoti kwamba vikosi vya usalama wa Myanmar vimewaua zaidi ya watu 800 tangu mapinduzi hayo yalipofanyika. Bi Bachelet pia amesema kumekuwa na ripoti za raia kutumika kama ngao huku nyumba za raia na makanisa zikishambuliwa kwa makombora. Mkuu wa zamani wa shirika la kijasusi la Israel Mossad amefichua jinsi shirika hilo lilivyoiba nyaraka nyingi za siri za nyuklia za Iran. Afisa huyo wa zamani Yossi Cohen amesema kuwa operesheni hiyo iliyotekelezwa mwaka 2018 ilipangwa kwa takriban miaka miwili. Akiongea na runinga ya Israel ameongeza kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa na majasusi wa 20 usiku katika bohari moja mjini Tehran. Ili kupata nyaraka hizo za siri, Iran iliwalazimu kufungua makasha zaidi ya 30 yenye nyaraka za nyuklia. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa inasema karibu watoto 30,000 walio na hali mbaya ya utapiamlo katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia wamo katika hatari ya kifo. James Elder ambaye ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia watoto UNICEF ameomba misaada ya zaidi ya kibinadamu ielekezwe katika eneo hilo ambalo miezi ya hivi karibuni imekumbwa na mgogoro mkali kati ya vikosi vya serikali na waasi. Munira Hussein na maelezo zaidi.
Serikali ya Ethiopia imekanusha taarifa kuwa jimbo la Tigray nchini humo limekumbwa na baa la njaa. Kauli hiyo imekuja muda mfupi baada ya Umoja wa Mataifa kutoa ripoti ya utafiti wake ikionya kwamba watu 350,000 katika jimbo hilo wanakabiliwa na hali mbaya ya njaa. Ripoti hiyo imeyataja pia maeneo jirani ya Amhara na Afar Jimbo hilo limekuwa kwenye mapigano kwa zaidi ya miezi 7 sasa na kusababisha maelfu ya watu kuuawa na maelfu wengine kukimbia makazi yao. Serikali ya Ethiopia inasema ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa kuhusu uwepo wa baa la njaa kwenye eneo la kaskazini mwa Tigray si za kweli. Lakini Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Ulaya mara kadhaa zimeonya na kuzitaka pande zinazozozana kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada ya kibinadamu wakifikia mamilioni ya watu wenye uhitaji na kuepusha baa la njaa.
Na hatimaye ni kwamba hii leo Uganda imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona tangu janga hilo lilipoanza nchini humo. Kulingana na takwimu iliyotolewa na Wizara ya Afya nchi hiyo, watu 1438 waliambukizwa virusi hivyo. Uganda imekuwa ikikabiliwa na aina mpya ya virusi ambavyo viligunduliwa kwanza nchini India, Uingereza pamoja na Afrika Kusini na hali kadhalika nchini China. Kuna wasiwasi kwamba visa vya maambukizi vinaendelea kuongezeka huko kukiwa na hofu kwamba hospitali huenda zikalemewa kwa kukosa vifaa tiba muhimu kama vile oksijeni. Hii ni BBC.
Naam, ni habari za dunia kama zilivyosomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania yategee sikio matangazo haya kupitia Radio 1, Radio Free Africa, lakini kule nchini Kenya Gulf FM, ukiwa nchini Uganda ni Radio Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo upo nami Leonard Mubali na mwenzangu ni Martha Saranga, sote tukiwa Dar es Salaam.
Naam.
Lakini mie nitarejea hapa na kuacha naye Martha, tutarejea katika mjadala tukidadisi, je, bajeti hizi kulikoni?
Bila shaka, asante sana Leonard Mobali.
Kwako Martha Saranga.
Naam, tuanzie nchini Uganda. Uganda imethibitisha idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona tangu kuanza kuzuka kwa janga hilo nchini humo. Watu 1438 kati ya 8478 waliopimwa Juni 8 wamepatikana na maambukizi ya korona kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya. Kiwango hiki ni sawa na asilimia 17 tangu taifa hilo kuingia katika wimbi la pili la maambukizi ya korona. Nchi hiyo inakabiliana na aina mpya ya virusi ambavyo viligunduliwa kwanza nchini India, Uingereza na Afrika Kusini, ikiwemo kirusi kingine kilichogundulika nchini China. Kuna wasiwasi kwamba ikiwa maambukizi yataendelea kuongezeka, huenda huduma za afya zikalemewa kwa kukosa vifaa tiba muhimu kama vile oksijeni. Awali nimezungumza na rais wa zamani wa chama cha madaktari nchini Uganda, Daktari Ekwaro Obuku, na kwanza nilitaka kufahamu kwa nini maambukizi yako juu nchini Uganda.
Wananchi hawakufuata sheria ya kujikinga virusi vya korona. Isitoshe, serikali iliamua wafungue shule, alafu sasa wanafunzi wa shule walikusanya kwa mashule na ufahamu kukuja pamoja ama kusanya pamoja kwa shule ama kwa masokoni ama vingineo, inasaidia sana kuambukizwa na virusi vya korona. La tatu, wananchi waliendelea na biashara kwa sokoni huko jijini Kampala waliendelea.